Ikiwa unaishi maisha yako kwa raha mustarehe, afya yako ikiwa njema, unapaswa kushukuru, kwani upande wa pili kuna wengine wanataabika na maradhi mbalimbali huku wakiwa hawana uwezo wa kupata matibabu. Global TV linakukutanisha na Bibi Happyfania Tindwa mwenye miaka 75, mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali jijini Dar es Salaam, ambaye amefikwa na mazito yaliyosababisha uguze majeraha makubwa sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa hana msaada wowote ule. Akizungumza kwa tabu sana, bibi huyu alidai kuwa chanzo cha mateso hayo ni kipigo kikali alichopewa na mjukuu wake alimtaja kwa jina la Fimbo Machupa.
Mimi naikumbuka huyo kijana.
Eh. Huyo kijana ndo alikupiga wewe? Nini kilikuwa chanzo mpaka nakupiga?
Hela.
Ilikuwa hela?
Hela. Nilikwenda asubuhi tu, fika pale nikamwambia mwenzangu, toka umepokea hela, mbona hujaonekana nyumbani?
Ehe. Mm. Sawa sawa.
Ungeniletea na 150.
Mhm.
Ah, anachosema kieleweke.
Mm.
Ila hapa kachukua fimbo huyo nani fimbo,
Mhm. Mm. Mm.
akachukua fimbo na kunichapa na kukimbia.
Mhm.
Anasema baada ya kitendo hicho walimbeba na kumrudisha kwa Azizi Ali nyumbani kwa watoto wake ambapo walikuwa wakiishi kabla na wanaye hao. Katika kuweka usawa kihabari, Global TV ilimsaka Fimbo Machupa anayedai kumpiga bibi huyo na kumsababisha majeraha, ambapo alifunguka kwamba kwanza alikiri bibi huyo kwenda kwao Bagamoyo kuwatembelea, lakini suala la kumpiga alipinga, akasisitiza yule bibi kutokana na uzee huwa ana matatizo ya kuanguka. Sasa kuna siku alianguka kwenye moto na kupata hayo majeraha. Mimi siwezi kumpiga bibi kizee kama huyo. Fimbo alizidi kugongelea msumari kwa kusema, hata hivyo mimi ndiye nilimrudisha huko Dar kwa watoto wake. Sasa kama nina ugomvi naye, ningemrudisha vipi mpaka kwa hao watoto wake? Katika kuzidi kufuatilia habari hiyo, wanahabari wetu walizungumza na mtoto wa bibi huyo aliyejitambulisha kwa jina la Pasco Mhagama, ambaye alieleza taarifa ya hospitali na namna anavyofahamu kisa cha mama yake kupata maswahibu hayo.
Huyu mama mimi nimeletewa tu hapa majira ya saa 4 asubuhi.
Ni mama yako mzazi kweli?
Ni mamangu mzazi, mimi ni mwanae wa 4.
Aha, ehe.
Baada ya kuletewa alikuwa azungumzi, nashindwa kuelewa kwa sababu gani na hatembei kutoka Bagamoyo.
Mm. Aliletewa kutoka wapi?
Na
Mhm.
Mapinga, kijiji cha Bagamoyo Mapinga bwana.
aliyemleta ndio huyo Machupa.
Mhm.
Na aliyemleta ndio huyo kakangu binamu aitwaye Machupa.
Mhm.
Kumuuliza vipi ana matatizo gani, anasema yeye ameshtukia tu kwamba anaumwa. Basi sielewi anachoumwa zaidi nini.
Mhm. Mm.
Ilibidi kukaa siku ya kwanza, ya pili, naona hali yake si nzuri zaidi. Ilibidi nipigie simu mjomba naye aje.
Mm.
Ndio kuja mjomba kumchukua na kumpeleka hospitalini Temeke.
Mhm.
Akawa wiki nzima hajasema Temeke.
Mimi naitwa Joakim Pius Ndomba.
Mm. Bwana Pius, wewe unamhitaji mgonjwa?
Huyu namuita ni dada yangu, mtoto wa baba mdogo. Kutoka babangu mimi anakuja baba yake huyu mgonjwa.
Aha.
Kwa watu wazazi wetu mama moja baba moja.
Sawa. Sasa na mgonjwa anaitwa nani jina lake?
Huyu anaitwa Atfania Tindwa.
Atifanya Tindwa. Naona hali yake imekuwa dhoofu, yuko hapa chini kama mgonjwa vile. Sasa labda utuambie anasumbuliwa na nini na nini chanzo cha tatizo lake?
Chanzo cha tatizo lake kama nilivyokuambia mwandishi wa habari kwamba yeye kafanya kuletwa na mimi nimefanya kuitwa na watoto wa mgonjwa. Kwa hiyo ana jinsi alivyo, tunaona miguu kama mtu imeungua moto. Unaona hiyo? Tunakuja kushtukia kidonda mpaka hivi tulimpeleka Temeke ndiko alikogundua huyu mama si inaonekana kama ni moto huu. Ndio baada ya kupata fahamu anasema mimi nimepigwa.
Alisema amepigwa na nani?
Ampigwa na mjukuu wa dada yake.
Amemtaja jina lake ni nani?
Jina yake
Anaitwa Fimbo.
Fimbo.
Mhm. Nini chanzo cha kumpiga bibi kizee kama huyu?
Ehe. Chanzo chake wanasema kwamba kuna hela za tasafu. Hela za tasafu zilivyokuja ikabidi huyu mtoto wa dada yake anafanya kazi jirani na ofisi ya CCM. Ikabidi yule kwa uzoefu amezichukua zile hela 100,000 kwa watu wawili, mamake mzazi 50 na mamake mdogo 50.
Aha, TASAF waga wanawapa shilingi 50,000 kila baada ya muda gani?
Tunavyosikia kila muda wa miezi miwili watatu wanapewa 50 50.
Aha. Kwa hiyo ilikuwaje katika mgogoro huo mpaka ampige?
Hasa mgogoro huo Huyu mama akawa hana habari kama hela hizo zilitoka, ila wana vikundi wanaipata wote, ndio akamuuliza, wewe mwenzetu hela umepata? Hela zimefika. Hata hivi mtoto wa dada yako kapewa 50,000 mama yake na 50 wewe. Unasikia bwana mwandishi wa habari nilivyomuuliza huyu dada. Basi mara akafika mtoto wa dada yake, baba, ziko wapi zile hela? Nasikia hela zimetoka. Jibu hakuna. Kila akija mama anamuuliza, jibu hakuna. Ndio kutoka mjukuu sasa, mtoto wa huyu aliyekula hizo hela, mtoto wake. Ndio kusema wewe bibi, mbona unamfuatafuata baba hana raha kila akija? Ndio matokeo yakawa kama haya.
Akamfanyaje?
Anavyozungumza mwenyewe, yeye kasitukia naye wakati amepigwa hana fahamu, anasitukia. Unaona?
Amepigwa na huyo Tindwa.
Na huyo nani Fimbo.
Na huyo Fimbo ndo amempiga.
Sio Tindwa.
Aha, Fimbo.
Fimbo. Mjukuu wa dada yake.
Msaada wako unaweza kuwa wa fedha, matibabu au sheria ili kumsaidia bibi huyo kupata haki yake. Kwa yeyote aliyeguswa, wasiliana na ndugu wa bibi huyo kwa namba 0716467705. Mungu akubariki kwa chochote kile utakachotoa. Global TV linakupa pole sana Bibi Happyfania, na hatimaye uweze kupona haraka sana. Habari hii imeandikwa na Zaina Malogo pamoja na Richard Bukoso wa gazeti la Uwazi. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.